Alafu sasa siku leo tunaweza kusema kwamba tumepeleka ujumbe kwa upande wa pili. Unajua kwenye makao makuu ya Yanga inatakiwa waende mashabiki na wanachama tu, lakini watoto wa Mudi walivyoona Yanga leo kuna ile wanakwambia mwananchi soup day, unaambiwa walivyoangalia duniani kote hamna shamba la nyama. Duniani kote kuna shamba la nyama? Hamna shamba la nyama duniani kote. Sasa watoto wa Mudi wakajiongeza, wakasema tusipokwenda kula mistake hii ya Yanga yatuli tena shehe. Maana kule wakiangalia kule hamna kitu kule shehe, hamna kitu kule. Wakiangalia mabosi wale walafi hata kuku. Tunakumbuka alitupigaga tano, hawakuchinja hata kabata hata kuku hakuna. Lakini hapa zimegongwa nyama ng'ombe tano. Unaona bana. Kwa hiyo watoto
Sasa mzee, mbona mjamkaribisha semaji la CAF?
labda
Semaji alikuwa bungeni juzi.
kwenye nyama na Isa atakuwa kaogopa. Ila kwenye kwenda kule bungeni kule na Isa alienda na Ally Kamwe, mwenyewe mliwaona. Sasa kule Ally Kamwe inawezekana alimpa masharti. Alimwambia kwamba masharti ya pale Jangwani bwana, cha kwanza kabisa tatizo sasa hivi kuna mvua, hizi jezi zenu maladi jamaa tukuja kulipuka wote pale. Cha pili, unajua hapa tunakumbushia zile goli tano. Humu mimi nilikuwa napigiwa vipande vitano humu. Unaona? Alafu kiangalia hata nilicho vile uchachu uchachu ule. Nilibeba ndimu tano, nilibeba pilipili tano. Yaani zinaendana na ile siku ya tarehe 5. Sasa siku ya leo sasa unakumbushia ile tarehe 5 unapewa vipande vitano. Sasa kama ulifunga goli moja unapewa kipande kimoja. Sasa Mediala akakumbuka walifunga goli moja pale. Akajikuta anaweza akaja akapewa kipande kimoja. Naona hicho ndio kitakuwa kimemtisha ajaja. Lakini sisi kwa sababu Yanga wakarimu na nchi hii, yani ukizungumzia Yanga
Basi mkaribisha hata viongozi sasa, wakana na Mangungu, akina Try Again, boss mwenye Mo.
sasa hivi mashabiki unaambia mtano amekamata mawe Mangungu mwenyewe mpaka sasa hivi kwa taarifa niliyokuambia Mangungu kajifungia.
Wapi? Wewe umezipata wapi?
Mangungu nimekwambia hivi.
Umezipata wapi?
Na hii si waandishi wa habari nyewe mlikimbizwa pale kwenye shamba la bibi walipokutana kati ya Simba dhidi nani wale na Namungo wale. Walikutana mtu na dada yake wametoka kushona kijora pale. Unaambia Malungu alotembea pale mabango yalikuwa anatembea pale, hatumtaki Mangungu, hatumtaki Matola, hatumtaki sijui
Sasa mzee Utopolo, basi mpe heshima yake mnyama kwenye mechi za kimataifa.
Kwenye mechi ya kimataifa kwa mpira
Anafanya makubwa sababu amefika robo finali mara kibao.
sharti na vigezo kuzingatiwa. Tumemuona kwenye mechi aliocheza na Namungo kaanza kushona kijora. Yaani baada ya kunyungwa zile tano zile. Sasa tumemuona ameingia na Mawenge kwenye mechi ya Namungo kashona kijola pale. Na mimi namshangaa anapotaka kwenda TAKUKURU, na TAKUKURU sitoambia mwachunguzeni hawa watu. Kwanza sasa nimemgonga tano.
Wachunguze kwenye nini?
Unajua mtu ambaye umetoka kuchapika goli tano, inatakiwa kwenye mechi ambayo inayofuata siku ya pili yake au ya tatu, inatakiwa silaha zote umpelekee huyu. Itakuwa mpige Namungo saba pale. Lakini tunaona mwisho wa siku sasa kakata pumzi. Ulimi undala, ulimi huu ukapelekwa na Makondo, ulimi huu ulimi ndala pale. Wameshona kijola pale. Sasa kumbe mechi zake yeye mpaka ligi inakwenda kuisha ni mwendo wa sare. Mpaka ligi inakwenda kuisha. Na akishinda tuna kwenye ubingwa.
Kwa hiyo unasemaje kwenye ubingwa sasa?
Mpaka sasa hivi mimi nahitaji mechi zangu tano ili nitangaze ubingwa. Na washukuru ligi imesimama katikati hapa kupisha timu ya taifa. Vinginevyo, yani mpaka sasa hivi ningekuwa nishakanyaga mechi zangu tatu, zingekuwa bado mechi mbili nitangaze ubingwa.
Sasa kama yeye akishinda zote tofauti pointi 2 tu.
Kwa wachezaji wale kina John Bocco ambao sasa hivi ukimpeleka hivi mpaka hajageuka huko mpaka gonge gonge mapafu yarudi huku tena leo hiyo she. Hebu angalia wale vijana walivyokuwa wananyungulika siku kina Max Nzengeli.
Mbona mchukulia poa El Captain?
Mama mama mama, mna mchezaji, tatizo sio uchezaji, tatizo bado.
Basi nani yuko bora pale sasa?
Pale kwa Toto Mudi simuoni kwa sababu angalia huyo bale huyo nani alikuwa anamtegemea ndio mgeni mwaliko huyo alikuwa yule anajiita Rastafari yule wanamuita anaitwa Dennis, ana jina jepesi kama mgogo.
Nani? Taja jina vizuri. Kibdi Drogba.
Na sisi tulimwambia hizo rasta zako wewe unajifanya Rastafari, kumbe unakula nyama mtaani, subiri utakuja kuonyesha tu. Sasa baada ya kutoka yule, sio ndo kaingia yule mchezaji nani anaita Miki yule. Nyinyi mnamuita Miquissone, mimi namuita Miki, na ana jina jepesi kama mgogo.
Luis Jose Miquissone.
Anaitwa Miki. Unajua Luis ni majina ya Kiingereza, ni mtu ambaye alotukuka. Lakini yule anaitwa Miki ni mwepesi kama na Isa.
Ametoka Al Ahly.
Yule ni mtu alofeli, yani alikuwa kwa watoto wa Mudi, akaenda Warabuni, kula akafeli, akarudi hapa hapa. Sasa baada ya kutoka yule nani yule Kibu. Sasa kaingia yule. Yani hapo ni sawa sawa umetoa kuku kaingiza bata. Kwani magoli yale maana yamekuja baada ya kutoka nani? Baada ya kuchangamkiwa yule Kibu Dennis, unaambia alikula ngwala moja na Djigui Diarra. Mwenye akalala chini akalala yebo kama fungo pale. Alafu Djigui Diarra akawa anampa onyo akamwambia wewe mwenye rasta wewe unajifanya Rastafari. Kumbe unakula nyama mtaani, nyanyuka urudie tena mchezoni uone nitakapokunyoa mimi.
Wanamtafuta kocha mpya pasi shaka ataleta jembe.
Kocha jamani, shida sio kocha mpya, hata wamlete nani? Timu ile tatizo ya wazee jamani. Hebu angalia watoto walivyo, hebu angalia hivi wa kumlinganisha Max Nzengeli kule kwa watoto wa Mudi nani? Taje moja wapo nani?
Max Nzengeli tena muite Mbappe.
Bao pale mbele pale.
Muite Mbappe. Neno kumfananisha pale kwa watoto wa Modi. Au golini huku katoto kadogo kana miaka 15 Msheli. Hapo anamtoa Diala huyo. Msheli ana miaka mingi, miaka 15. Sasa nitafutie mwenyewe.
Kwani Ayubu ana miaka mingapi?
Miaka 67 na ushehe hivyo. Na hapo nimepunja hapo. Wewe unakataa nini? Yule anasema anaitwa Tobo Tobo.
Mwarabu yule.
Anaitwa.